Naomba nikutajie hatua zote ambazo unatakiwa kuzipitia hasa unapofanya makeup. Hatua ya kwanza, safisha ngozi ya mteja wako, unaweza ukaandika, kisha nenda kapake primer, alafu hatua itakayofuata tutakwenda kuchora wanja wa mteja wetu. Sasa wanja utaanza na kuchora frame, baada ya hapo utachora au utashape kwa kutumia concealer. Kisha concealer endana na rangi ya mteja. Kama ni mweupe, tumia concealer nyeupe, kama ni mweusi, tumia concealer nyeusi. Hatua itakayofuata utatumia foundation kushape wanja wa mteja upande wa juu kama hivi ambavyo unaona. Sawa sawa. Kwa wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup vipo seti nzima kuanzia shilingi 200,000, 250,000, 300,000 kuendelea. Ukinunua vifaa kwetu darasa ni bure wiki nzima. Yaani tunakupa seti ambayo imekamilika na unaingia darasani bure wiki nzima. Unaondoka na vifaa vyako ukiwa unajua. Baada ya kuchora wanja tutakwenda kuchora eyeshadow. Sasa kila hatua zingatia brush ambayo utatumia, lakini video inayofuata nitakwenda kukuonyesha brush moja moja, ni kila brush na kazi yake. Sawa sawa. Baada ya kuchora eyeshadow utabandika kope. Sawa sawa, utachora na wanja chini ya macho. Hatua itakayofuata utakwenda kupaka foundation kulingana na mteja wako. Kama ni mweupe tumia foundation nyeupe, kama ni mweusi tumia foundation nyeusi. Na wakati unapaka foundation hakikisha unaisambaza, tumia muda mrefu kuiblend foundation yako vizuri. Hatua itakayofuata ni kucontour na ku highlight. I hope mtakuwa hizi hatua mmeziandika vizuri. Halafu nitakacho kifanya mimi next, nitakwenda tutafanya video ambayo ya hatua moja baada ya nyingine. Sawa sawa. Kama utakuwa una swali niandikie kwenye comment, unahitaji kujifunza zaidi pia niandikie kwenye comment. Baada ya kupaka foundation nilicontour na kuhighlight sura ya mteja wangu. Baada ya hapo nitakwenda kumalizia na kupaka finishing powder. Powder yangu mimi huwa naitumia mpaka iishe kabisa. Kwa wewe ambaye utanunua vifaa kwetu, vifaa ni vizuri yani mpaka mwishoni. Sio kwamba ukinunua ile quality inaanza pale mwanzoni ndo kuendelea inakuwa mbaya, hapana. Yani mwanzo mwisho unapata poda ambayo ina quality nzuri. Baada ya hapo tutatumia setting powder. Wengi tumezoea kuita banana powder. Sawa, tutapaka zile sehemu ambayo tulipaka concealer ile mwanzoni, nadhani kama uliangalia baada ya foundation. Sawa, kifaa ambacho natumia hapa nitatumia ni tunaziita puff powder. Sawa, baada hapo utapulizia Makeup Fix, sio lazima sana, lakini ukipulizia itakusaidia makeup yako pia kukaa muda mrefu vizuri. Hii ninayopaka hapa ni blusher, then nitapaka na highlighter. Sawa sawa. Umeona nilichokifanya? Kwa hiyo kama utakuwa na swali basi niandikie kwenye comment, sehemu hujaelewa pia niandikie kwenye comment. Unahitaji kujifunza zaidi pia niandikie kwenye comment. Baada hapo namalizia na highlighter, namalizia na lipstick, kisha naenda kuonyesha ule muonekano wa mwisho. Hizo ni hatua ambazo unaweza kuziandika, tukaanza na vile vitu ambavyo ni basic. Mimi kila siku nitakuwa nakupa tips mpya ambayo itakusaidia wewe ambaye unaanza kujifunza makeup au wewe ambaye makeup artist unahitaji kuongeza ujuzi wako. Mimi niseme asante, naendelea kujifunza nasi. Mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy kwa mafunzo bora urembo na ususi. Tunawakaribisha sana chuoni kwetu. Chuo kimesajiliwa. Mafunzo yetu sisi ni ya uhakika. Tunaposema huwa tunamaanisha. Karibuni sana.